Kampuni mpya ya ulinzi ya Power Shield Limited iliyofunguliwa hivi karibuni jijini Mwanza imedhamiria kufanya mapinduzi katika sekta hiyo kwa kuwa na aina tofauti ya utekelezaji wa shughuli za ulinzi. Ni kampuni mpya ambayo kwa mujibu wa maelezo ya uongozi wa kampuni hiyo katika uzinduzi rasmi, wanasema utumiaji wa kamera maalumu ambazo vitabaini viashiria vya uhalifu kabla ndiyo moja ya tofauti kati ya mambo mengi mengine ambayo hufanywa na kampuni hii.
Kampuni yetu inatoa huduma ya kipekee katika sekta ya ulinzi. Mojawapo na ya kuu kabisa ni kwamba tunatoa huduma ya mlinzi, lakini vile vile tunafunga kamera na zile kamera zikiwa tunazimonita masaa 24 kwenye control room yetu. Mtapata fursa ya kuona pia control room yetu. Kampuni nyingi sana zipo, lakini hakuna mtu yeyote ambaye wanaweza kuangalia zile kamera masaa 24. Kwa hiyo sisi tumeanza kutumia hii teknolojia na tunafunga hizo kamera kwa wateja wetu, na tukiwa tunaangalia zile kamera na mlinzi wetu masaa 24.
Kwa majina naitwa Eliodito Obadi Ruseta, ndiye operation manager na mtendaji mkuu wa kampuni hii. Na kwa utaratibu ni kwamba tunapofungua kampuni au unapokuwa katika maeneo fulani, basi huwa tunajihusisha na kushughulika na shughuli za kijamii. Moja tunalokwenda kulifanya, mgeni rasmi, tutakuomba sana ukabidhi mifuko ya simenti ambayo tumeitoa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi katika kata ya Uchelele, lakini mifuko mingine tunaitoa kwa ajili ya ujenzi wa shule ndani ya kata yetu ya Pamba.
Nini maoni ya viongozi wakuu kimkoa ambao wao walikuwa sehemu ya waliofika katika uzinduzi?
Kufanya hivi sasa kunatoa ajira katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ajira pia ni ilani yetu. Kwa hiyo sisi tumefurahi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni hii iko kwenye jiji la Mwanza, ambao sisi ndio viongozi wa jiji la Mwanza. Kwa hiyo tumefurahi sana kuona kwamba hata kodi yetu ya halmashauri ndogo ndogo itapatikana baada ya kufanya kazi, kwa sababu makato madogo madogo yataingia serikalini. Kwa hiyo kwetu ni heri tu, hatuna zaidi ya kusema.
Mimi nikiwa kama kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kwa kuwepo kampuni kama hii ambayo muda mfupi tumepita na tumeangalia baadhi ya vifaa vyao, hata shughuli zao kiasi fulani mimi nishapita nikaangalia. Ni kampuni nzuri ambayo ninaamini watafanya kazi yao vizuri kuhakikisha kwamba watu na mali zao wanakuwa salama. Kwa maana hiyo, ninaomba wakazi wote wa Mwanza tuisupport kampuni hii, lakini vile hata na kampuni zingine za ulinzi, kwa sababu kiukweli, lazima tuseme ukweli, sema kwamba tutegemee jeshi la polisi peke yao kufanya kazi hizi za kuhakikisha kwamba watu na mali zao wanakuwa salama, kazi itakuwa ngumu sana.
Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella.
Niwapongeze sana Power Shield Security Services. Kaka, kwa kawaida waga sitokei sana kwenye matukio kama haya. Mara nyingi nawaachia wakuu wa wilaya, maanake kuna utaratibu na sisi huku kwetu, lakini kwa jinsi walivyonihadithia nini wanafanya na nini tulichoona ndicho kilichonivuta nije kuona. Tuna maeneo mengi sana matukio yanatokea, na mara nyingi sisi wenyewe tunaenda pale, lakini unafika mahali wanakuambia tumechukua zile recordings kutoka kwenye kamera, ndio tunaenda kutizama, baadaye tutawapa taarifa kilitokea nini. Sasa mimi waga nauliza zile kamera kazi yake ni nini? Sasa hiki wanachokileta Power Shield Security Services itatusaidia sana, kwa sababu kazi yetu ya kwanza sio kuhangaika na matukio tayari yaliyoleta uharibifu. Kazi yetu kubwa ya kwanza ni kuzuia uharibifu. Kuna viongozi wa dini wana kazi ya kuelimisha watu waache tabia ovu, lakini sisi wengine tuko huku na vyombo vyetu vya dola, tuna kazi yetu kuelimisha wananchi mitaani tuache uhalifu. Lakini ikifika mahali bado kuna wahalifu, cha kwanza tunachofanya ni kuwazuia, sio kuwaacha kwanza wafanye uhalifu alafu sisi kazi yetu kwenda Kuhangaika sasa na matukio.
Juma Kapongo ni afisa utumishi wa kampuni hii.
Tumejipanga vizuri sana kwa maana ya tumejaribu kuzingatia sheria ni namna gani zinataka nini kwa ajili ya shughuli yetu ambayo tumeamua kuifanya.
Kampuni hii makao yake makuu yapo jijini Mwanza. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.